Wamepanic. Ndiyo, hilo ndilo jambo pekee unaloweza kusema endapo utafuatilia kwa kina juu ya usajili uliofanywa na Al Ahli Tripoli kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao cha kucheza dhidi ya Simba katika raundi ya pili ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF, lakini pia kwa ajili ya kuwawezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Libya. Ndiyo, wamepanic, unaweza kusema hivyo. Sababu gani? Ni kwamba katika usajili wao Al Ahli Tripoli walichokifanya ni kuhakikisha wanapata wachezaji wazoefu zaidi katika kile kinachoonekana wazi ni kwa ajili ya manufaa ya kuwatumia kwa muda mfupi na baadhi yao kwa ajili ya muda wa kati, kwa kuona wanakutana na timu kigongo kama ya Simba katika raundi ya pili tu ya kuwania kufuzu kwa hatua ya makundi. Lakini pia unaona dhahiri kwamba kwa klabu kama ya Al Ahli Tripoli, kwa vyovyote vile mipango yao, kwa ukubwa wao na ukwasi walio nao, ni dhahiri wangekuwa wanakusanya vipaji vyenye umri wa chini ya miaka 30 ili kuwatumia kwa muda mrefu, kufaidika nao kutokana na vipaji walivyonavyo, lakini pia kuwatumia kwa muda mrefu. Lakini wao walichofanya ni kukusanya wachezaji wenye umri mkubwa zaidi, wenye uwezo, walishathibitisha huko siku za nyuma, kwa sababu moja tu, ni kwamba wanataka kupata matokeo ya haraka. Mpango wa muda mfupi ambao utahusisha kuwang'oa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kufanya vizuri katika kadiri safari inavyokwenda mbele ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na pia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Libya ambao hawajaupata katika msimu uliopita 2023-24. Kwa nini wazo hili linakuja hivi? Ni kutokana na wachezaji waliowasajili kwa ajili ya msimu mpya 2024-25 kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Tayari walishawatoa Uhamiaji ya Zanzibar kwa jumla ya mabao 5-1 katika mechi ambazo wao waligharimia kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha Uhamiaji ya Zanzibar haichezi mechi zake nje ya Libya. Ndiyo, mechi ya nyumbani ya Uhamiaji ya Zanzibar ilifanyika kule kule Libya, mechi ya marudiano ilifanyika kule kule Libya. Al Ahli Tripoli wakashinda 2-0, wakashinda 3-1, jumla mabao 5-1. Na sasa kwenye raundi ya pili ambayo wanakwenda kucheza dhidi ya mnyama Simba, Al Ahli Tripoli wamejiimarisha zaidi. Ndipo hapa unagundua katika wachezaji waliowasajili ili kujiimarisha, wachezaji wanane, watano kati ya amini wachezaji tisa, watano kati ya hao tisa wote umri wao ni kuanzia miaka 30. Ndio hapa ndipo unapoona kwamba klabu hii ya Al Ahli Tripoli imepanic kwa sababu tu inajua inakutana na Simba na pengine itakutana na timu nyingine vigongo zaidi. Ili watimize mpango kazi wao, wanawaza hapa, hawawazi pale, wanawaza kuwangoa Simba. Na hilo wana Simba wanapaswa kujua, benchi la ufundi bila shaka linatambua. Ni kwa sababu gani? Kati ya wachezaji wanane waliowasajili kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ambacho hapo kabla tayari miongoni mwa wale wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza wengi wao ni wa umri kuanzia miaka 30. Al Ahli Tripoli ikasajili hao watano kati ya wachezaji tisa wakiwa na umri kuanzia miaka 30 plus. Iko vipi hii? Wacha nikutajie. Ni kwamba katika kikosi chao ambacho kinaongozwa na kocha Shukri Al-Qatwa, raia wa Tunisia, wameona kana kwamba wanufaike na uzoefu wa wachezaji ambao tayari wana umri mkubwa, lakini tayari walishashiriki kwa namna moja ama nyingine michuano yenye uzito kama hii wanaokwenda kupambana dhidi ya Simba. Ndio, kuna uwekezaji kwenye vikosi vya wachezaji wenye umri chini ya miaka 25 ambavyo klabu hulenga kunufaika nao kwa kipindi kirefu, ikibidi kufanya biashara, kwa sababu klabu pia hufanya biashara, kwa maana kwamba ukiwa na mchezaji mwenye umri chini ya miaka 25, tuseme ana miaka 22, akifanya vizuri ndani ya miaka mitatu unaweza kumuuza kwa fedha nzuri tu mkaingiza faida. Lakini kwa Al Ahli Tripoli tayari wao kikosi chao kilishakuwa na wachezaji wenye umri wa miaka 30 plus, lakini hawakuona ugumu wowote kuongeza wachezaji wengi wenye umri wa miaka 30 plus. Baadhi ya wachezaji kati ya wale ambao tayari walikuwa kikosini wenye umri mkubwa ni pamoja na golikipa wao namba 1 Mohamed Nosh, yeye ana miaka 36. Mshambuliaji wao kinara ambaye katika ligi kuu ya Libya aliwafungia mabao 12 na kuwa ndiye top scorer ndani ya kikosi chao, huyu ni Ahmed Krawal, ana miaka 35. Wapo wachezaji kama Murad El Hedhli ana miaka 33. Wapo kina Mohamed El Munir ana miaka 32. Wapo kina Warfali ana miaka 32 na wengineo na kadhalika. Lakini wakaongeza nani na nani? Wameongeza Agustinho Mabululu, sote tunamfahamu vizuri.
Mabululu ana wasifu mzuri, yes, ana uzoefu wa kutosha, ni mchezaji nyota wa timu ya taifa ya Angola. Huyu Mabululu ana miaka 32 hivi sasa tunapozungumza. Yes, wao wamemsajili wakiamini kwamba uzoefu wake ndio utakaowasaidia kuwang'oa Simba. Lakini wamemsajili Hamdu Elhuni. Elhuni ni mchezaji wa kimataifa wa Libya ambaye ana uzoefu wa kutosha. Alishacheza mpaka nchini Ureno katika klabu ya Benfica kwenye kikosi chao cha reserve. Lakini miongoni mwa klabu mbalimbali amepita ni pamoja na ya mwisho kabla ya kutoa Al Ahli Tripoli. Hii ni Wydad Casablanca ya kule Morocco. Huyu Hamdu Elhuni, winga wa kushoto, yeye ana miaka 30. Tazama, ndio wachezaji wapya hao. Lakini mwingine aliyemsajili ni mchezaji nyota, kiungo nyota wa klabu ya Esperance de Tunis, ambaye msimu tu uliomalizika 23-24 alikuwa ni miongoni mwa wale waliopeleka Esperance de Tunis mpaka fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakacheza dhidi ya Al Ahli ya Misri. Huyu sio mwingine ni Ghislain Shaali. Ghislain Shaali, yeye hivi sasa umri wake ni miaka 30. Ndio katika wachezaji wapya waliosajili kuwakabili Simba na wababe wengine ambao wanataraji watakutana nao endapo watafanikiwa kuwatoa Simba. Lakini mwingine ni Bakhit Khamis. Bakhit Khamis yeye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Sudan, umri wake ni miaka 30. Bakhit Khamis ana miaka 30. Lakini sio huyo tu, wamemsajili mchezaji anaitwa Saad Bakir. Saad Bakir, yeye Saad Bakir mchezaji wa tano huyu miongoni mwa wapya waliosajili. Saad Bakir wamemtoa katika klabu ya Aba ya kule nchini Saudi Arabia. Aliwahi kung'ara kuwamo katika kikosi cha timu ya Esperance de Tunis. Yeye umri wake miaka 30. Unaona hapa katika wachezaji 9, watano ambao ni zaidi ya 50% umri miaka 30. Lakini wakaongeza nyota wengine ambao umri wao chini ya miaka 30 lakini wenye kipaji cha hali ya juu. Pamoja nao ni pamoja na Ali Belkaid. Ali Belkaid huyu hana umri wa miaka 30, Ali Belkaid. Lakini pia yupo beki Mohamed Al-Ajnaf. Mohamed Al-Ajnaf yeye hana umri wa miaka 30 plus. Lakini pia wanaye Sufyan Bendu. Sufyan Bendu yeye hana umri unaotimia miaka 30. Lakini mwingine waliye naye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Sudan. Huyu si mwingine isipokuwa ni Aljazuli Noah. Aljazuli Noah. Yeye umri wake si miaka 30 plus kama wale wengine. Kwa hiyo ndipo hapo unapoweza kuona kwamba kukutana na Simba wekundu wa Msimbazi kwa kiasi kubwa kumechangia Al Ahli Tripoli kufanya usajili huu. Ni kwa sababu wanajua Simba kwa mujibu wa rekodi za CAF hapa tunapozungumza, kwa msimu huu wa 24-25 Simba ni klabu ya sita kwa ubora barani Afrika. Msimu wa 23-24 ambao wengi ndio mnafahamu walikuwa wa saba kwa ubora, lakini 24-25 matumizi yake huwa kwa msimu wa 25-26 Simba ni ya sita kwa ubora barani Afrika, wakizidiwa tu na klabu kama Al Ahli ya kule nchini Misri, klabu kama Wydad kwenye rekodi wanawazidi, klabu kama Esperance de Tunis, klabu kama Mamelodi na klabu ya Zamalek. Wanaofuatia ni Simba katika klabu bora barani Afrika. Lakini pia Simba usajili wake wakishindwa waliofanya hivi karibuni, taarifa zinafika kule nchini Libya. Walichoona wao wasajili wazoefu na sio udaga udaga, ili wawazidi Simba kwenye eneo la uzoefu, kwa sababu wanajua wachezaji kama Mabululu, wachezaji kama Elhuni wana vipaji walishathibitisha hapo kabla, lakini wana uzoefu, ingawa wanatarajiwa kutokuwa na kasi sana pindi wakipata nafasi ya kucheza, kwa sababu umri wa miaka 30 kwa mchezaji wa kidogo, kasi huwezi kulinganisha na mwenye kipaji pia, lakini umri chini ya miaka 25. Wao Simba wamesajili vipaji vingi, lakini umri around miaka 25 na kushuka chini. Joshua Budo Mutale, mchezaji wa kimataifa kutoka Zambia, miaka 22. MVP wa Ivory Coast Jean Ahoua, miaka 22. MVP wa Nigeria Augustine Okejepha, miaka 20. Wanaye winga wa kimataifa wa Tanzania Edwin Charles Balua, miaka 21. Ladack Chasambi, miaka 20. Kuna Chamou Karaboue, beki wa kimataifa kutoka Ivory Coast, umri miaka 25. Lakini wanaye Deborah Fernandez Mavambo, miaka 24 na kadhalika, pamoja na kipao Musa Kamara alimsajili ana miaka 25. Sasa wote kwa pamoja tutaona nani atakuwa mshindi. Vipaji vyenye uzoefu havina kasi vya Al Ahli Tripoli dhidi ya vipaji visivyo na uzoefu lakini vina kasi, vina nishati vya wekundu wa Msimbazi Simba.
Nazungumzia umri kwa wastani, maana Simba wapo pia wachezaji wenye umri mkubwa kama Shomari Kapombe na miaka 33, lakini kwa wastani kikosi cha Simba kina wachezaji wengi wa around miaka 25 ama chini ya hapo. Lakini kwa wastani Al Ahli Tripoli katika wachezaji wao 30, 13 wana miaka 30 kwenda juu, baadhi ndio hao niliotoka kuwataja. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri, lakini kwa ujumla namna walivyotumia mapesa mengi katika usajili huu, unaona Al Ahli Tripoli ni kana kwamba wamepanic. Nitatolea mfano. Huyu Mabululu wamemnunua kwa dola za Kimarekani milioni 1.5. Dola za Kimarekani milioni 1.5 kwa mbadilishano wa leo wa Benki Kuu ya Tanzania, dola moja ni shilingi 2701 na senti 67. Ukizungumzia milioni 1.5 inamaanisha nazungumzia bilioni 4, bilioni 4 halafu kuwe na milioni 52 na laki tano na elfu tano. Yes, kwa hiyo ni bilioni 4 plus B za Kitanzania wamemnunua Mabululu, halafu wanamlipa mshahara wa dola 50,000 kwa mwezi, sawa sawa na hela Tanzania milioni 135 na shilingi 83,500 kwa mbadilishano wa leo wa fedha wa dola kwa kiwango nilichokitaja cha shilingi 2701 na senti 67. Hata huyu Hilen Shaali wamemnunua, gharama za jumla zinatajwa kuwa ni dola milioni 1 ambazo ni zaidi ya bilioni 2 na milioni 700. Yote hiyo ni kwa ajili ya kukabiliana na Simba na vigongo vingine na klabu nyingine ambazo natarajia zitakuwa kubwa kama Simba katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kadri inavyozidi kuchanganya. Kwenye orodha ya CAF viwango vya ubora, Simba timu zilizofuzu michuano ya kombe la shirikisho msimu 24-25 zinazoizidi Simba kwa ubora ni moja tu, nayo ni Zamalek ya Misri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini Al Ahli Tripoli baada ya kutoka kwa uhamiaji wamejiimarisha zaidi, kwa sababu wanajua wanakumbana na timu namba 2 kwa ubora miongoni mwa zilizofuzu kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu, na haishangazi kuona wamesajili wazoefu zaidi ambao wameshathibitisha katika maeneo mbalimbali. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.